Wasafi Media bado inaendelea kukua update na taarifa kutokea hapa jijini Dodoma, na kubwa zaidi leo ni kumhusu Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda. Bwana, leo ametoa taarifa kuhusiana na bei ya mazao aina ya mahindi kwa kilo moja ambayo amesema ni shilingi 500 na serikali itanunua mahindi kwenye mikoa ipatayo takribani 7. Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda leo alikutana na waandishi wa habari akaitoa hiyo taarifa kupitia wizara yake ya kilimo hapa jijini Dodoma. Mimi askari wa On Air nilikuwa shuhuda wa tukio hili, nikaona ni bora pia nikushirikishe na wewe mtazamaji wetu ambao unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini bila kusahau Wasafi FM na Wasafi TV. Endelea kutufuatilia zaidi kwa matukio mbalimbali kutokea hapa jijini Dodoma.
NFRA kama waziri mkuu alivyosema, wanapewa bilioni 50 za kununua mahindi na fedha zimeanza kuingia na kazi inaanza. Hizi bilioni 50 ni fedha za serikali, zitalipwa na Wizara ya Fedha. NFRA haifanyi biashara. Kwa hiyo hata bei nitakayotangaza hapa atakayonunulia haiwezi kuwa ni bei ya kukopa hela na kununua mahindi. Kwa hiyo bilioni 50 hizi wamegawa, watanunua mahindi katika mikoa ifuatayo. Ruvuma namba 1 ndio watanunua mahindi mengi zaidi, ikifuatiwa na Rukwa, watanunua Njombe, Songwe, Mbeya, Katavi na Iringa. NFRA ndio maeneo pekee ambayo wataenda kununua mahindi huko. Bei popote watakaponunua mahindi kilo moja itakuwa shilingi 500. Na nirudie tena, kwa hii shilingi 500 hawawezi kukopa hela kununua mahindi haya. Hela hizi zitalipwa na Wizara ya Fedha. Kwa sababu ingekuwa shilingi 500 zinaleta faida, wafanyabiashara wangeenda kununua mahindi na kwenda kuyauza. Kwa bei ya 500 tunainunua kwa sababu serikali imeamua kustabilize bei na kuwasaidia wakulima. Na maana yake ni kwamba masharti ya kununua mahindi ya NFRA ni magumu, na nitatamka hapa. Kwanza, watanunua mahindi tu kupitia kwenye AMCOS au vikundi vya wakulima vilivyosajiliwa. Namba 1. AMCOS au vikundi vya wakulima vilivyosajiliwa vinavyofahamika. Pili, mkulima mmoja mmoja, mkulima mdogo ambaye mkulima mmoja hataruhusiwa kuuza zaidi ya gunia 300 au tani 30. Mkulima mmoja hataruhusiwa kuuza zaidi ya tani 300 au magunia 300 au tani 30. Na mwisho, tutataka rekodi ya kila mkulima aliyeuza mahindi yake NFRA, jina na namba za simu. Na utaratibu huu wa kununua mahindi utahakikiwa na viongozi wetu. Tutawasiliana na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wengine wote wa serikali kuhakikisha kwamba hizi bilioni 50 zinatumika kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wadogo.